Naweza kubaliana naye katika mtazamo wangu pia kwamba wale ambao walikuwa wanataraji kwa wataenda kupigia gavana kura na wakapata kwamba hizo zoezi nzima limesitishwa, huenda pia kidogo waliketi chini wakasema, mimi sioni haja ya kwenda kupiga kura ikiwa gavana wangu hayuko pale ama rais pia hayuko pale. Na hiyo inaweza changia pakubwa sana mtu kuketi chini na kusema kwanza atajipa shughuli zake. Lakini pia tukumbuke kwamba maeneo ya Eldas kesho hilo tatizo limetatuliwa, na huko upande wa Eldas ambao ni Wajir West kesho wamesemekana kwamba wataamkia na kupiga kura. Lakini pia cha msingi ni kwamba hilo pia limetufunza kwamba si mambo IEBC pia ina changamoto zake ambazo kidogo wamezisoma na labda siku za usoni watarekebisha na kuhakikisha kwamba matukio kama hayo hawatakumbwa nayo tena. Kwa hivyo ni nafasi ya IEBC kujiangalia wao wenyewe na kuangalia ni wapi walikosea, ni wapi hawakufanya vizuri, hasa kuhakikisha kwamba wameyakagua yale makaratasi vizuri yalipoletwa na kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari kabla waseme kwamba sasa wako tayari kukabiliana na zoezi nzima la uchaguzi. Hapo awali walikuwa kidogo wamejipiga kifua kusema kwamba we are ready to go, kila kitu kishwari, masuala yote yamewekwa mezani na kila kitu kishwari, lakini pia wakapigwa chenga na hizo kaunti kadhaa, kwa mfano Kakamega na Mombasani. Pia Kacheliba umesema, ukaongea masuala ya Rongai kule Nakuru. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo IEBC wanafaa kulichukulia kama learning lesson, ndiposa next time waweze kulitatua na kuhakikisha kwamba wamejipa muda wa kutosha hasa katika zoezi nzima la kushughulikia na kupanga masuala ya uchaguzi nchini.